Twende kwenye suala la mavazi. Mastaa wetu tumemwona pale alikuwepo nani, Malaika, tumemwona Posh Queen, tumemwona Kajala, mastaa wengi sana ambao pia walihudhuria kwenye ile shughuli ya ndugu yetu Juma Jux. Kwa upande wako wewe una ambavyo ulivyoona, yani nani aliboronga? Yani tusiende kwenye upande wa kubaruza kwanza, tutaelekea kwenye kubaruza. Nani aliboronga sana?
Yaani kwenye hiyo shughuli tukiwazungumzia hata walioboronga kiukweli tutakuwa tunawapa credit. Katika watu ambao waliboronga, yani kiukweli upande wa mwanamke, wanawake hamna. Ila upande wa wanaume kuna wale wanaojifanya Wanyamwezi alafu ndo wamevaa utumbo. Hao ndo wamevuruga, yani unajikuta Wanyamwezi, unaona Prada, Prada, you look at me Prada. Prada wakati umevaa vitu ambavyo ni nonsense kabisa. Unavokutana sehemu ya tukio, vaa kiheshima, vaa kutokana na tukio. Ile pale sio sehemu ya maonyesho. Vaa vizuri. Kwenye harusi hatuendi na vibukta. Ushaona wapi mtu anaenda na bukta kwenye harusi? Hata uwe msanii wa wapi. Huwezi ukamkuta mtu wa msanii eti amevaa kibukta eti anaenda kwenye harusi. Never. Ile sio sehemu ya maonyesho ya nguo. Ile unatakiwa uvae kiheshima, uheshimu tukio la mwenzako, wewe ndio umependeza. Angalia waliovaa suti wamependeza, kina Mario, kina Billnass, kina Chris Mziwanda. Angalia suti aliyokula. Ule ukimuita Mnyamwezi kweli Mnyamwezi. Kakala katafuta namna fulani kafunika sura yake, unaona kweli jamaa alifikiria. Sasa we Prada. Kiukweli mimi alinikwaza kupendeza.
Sawa.
Mwingine nani anaitwaga nani? Platform.
Platform.
Kula nguo nani yake yenyewe. Yaani ile ni lile ua tu angelitoa pale. Maana bwana maua maua tumeshazoea ni watoto wa kike. Wewe umeweka ua kubwa alafu ushaambiwa zingatia rangi. Gold, black. Unakuja unavaa yellow.
Lakini pia jana platform alipiga tu picha lakini sijamuona pale kwenye shughuli.
Basi labda ni alifuata tu upepo kuonyesha kwamba yuko kwenye shughuli kumbe alienda. Lakini kama kwenda ni vizuri. Ila kama angeenda amevaa vile, kiukweli mimi mwenyewe ningekataa.
Umetoa maua kwa baadhi ya mastaa wa kiume ambao walipendeza kwenye shughuli ya Juma. Tuzungumzie kwa star ya icon yetu ya Tanzania Diamond Platnumz, naye jana aliibuka kiu mpango wake, alikuwa na kina Stukiz pale na aliibuka na geng yake ya WCB, washikaji zake. Kwanza tuanzie vazi la Diamond, jinsi ambavyo alivyoingia, na tutaelekea kwa baadhi ya wengine mastaa wa kiume. Kuanzia Diamond pale, uvaji wake unaonaje ule?
Diamond mimi alipendeza. Yaani Diamond kwa sasa hivi kwenye mavazi, kama wewe ndo Mnyamwezi unataka muangalie Diamond anavaa. Sasa hivi Diamond kwenye mavazi hakosei. Hana mambo mengi, anavaa simple classic na anapendeza. Alafu mtu mwingine amemharibia kwenye ile crew ni S2Kizzy.
Ameharibia.
Amemharibia Diamond kwenye ile crew. Yaani pale wenzake wengi wote walikuwa na Diamond wamependeza. Yeye kuweka minguo ile minani amevaa, amekuwa kama babu wa zamani, yani mkoti mkubwa. Alafu manywele ameyafunga vile, kiukweli hata hajampendeza.
Lakini si Unyamwezi.
Ule unyamwezi uchafu. S2Kizzy ameniangusha, yani hajapendeza. Unajua unaweza ukafanya vitu ukajiona kwamba ni Mnyamwezi, sijui navaa kama babu nani wa Marekani, sijui namuona nani, lakini angalia tu na
Sasa ile ndio inaitwa haujui. Wewe zombi haujui.
Hapana, amechukiza, yani ameharibu kwenye ile crew. Angalia tu wenzake alivyokuwa simple na wamependeza. Diamond angalia amevaa. Yule ndo Mnyamwezi. Yaani unakaa na Mnyamwezi afu unaenda kuiga sijui vitu wapi kama wazee wa zamani hapa.
Kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba upande wa Diamond tumpe maua yake Noeli, stylist wake.
Style, lazima mtu kuwa na stylist, lazima aumize kichwa kwa ajili yako. Kama Noel analipo kwa ajili ya Diamond, sasa hivi Diamond anavaa vizuri sana. Yes.
Sawa. Kuna baadhi ya washikaji zetu pale, tulimuona pia mweusi Lodaiz naye aliingia na style yake fulani hivi, kavaa kikofia afu kama kineti fulani kimedondoka pale, tukasema Lodaiz tena style gani? Watu wakawa wamemwataki pale. Haya, kuna ndugu yetu tena mtangazaji mwenzetu Mchaga OG naye akaingia amevaa sketi. Tumemuona pia ndugu yetu Uncle T naye akawa amepiga tena sketi. Zile kodi wewe umezionaje zile kwa muono wako, kwa unavyomuona kupendeza?
Kiukweli hata ukiniambia ni Lord Eyez nimuongelea ninaona kama najisumbua tu. Wao ndo wale wale tu. Kwa hiyo ukiniambia nimzungumzia Uncle T, mimi ni mzee wa kubaruza, mzee wa seklebekle. Yule amekuwa kama wale, unajua wale wababu wa Kijapani, wa Kikorea, sijui kule wanavaaga na vikofia wanakuwa wanatembeaga hivi kwenye movie. Sasa ndo jana Uncle T alikuwa vile. Na Uncle T tumeshamjua kwamba anafanya makusudi ili aongelewe. So far ni style yake. Ni nzuri, koti ilikuwa nzuri, lakini huku chini hatukumuelewa. Ya, kwa hiyo Uncle T koti ilikuwa nzuri sana, bunifu wa hali ya juu, lakini ile ya chini ndo imemharibia. Na tunajua ana uwezo wa kuvaa vizuri na akapendeza. Kavaa kiume vizuri akapendeza. Kwa hiyo kule kwingine Noeli alipendeza.
Noeli
Ile style yake nilipenda. Ile nimependa ile style yake ya suti ni nzuri. Yeah.
Sawa. Tuelekee kwenye upande wa masta wetu wa kike. Tulimuona pia Poshi aliingia na yeye amependeza na gauni lake pale. Pia dada yetu Malaika tukamuona pia Lulu Diva, wakina Kajala, wakina Irene Uwoya, kuna Jackie Wolper pale. Wow, dress code zao umeonaje?
Yaani kwa upande wa kike tukisema hata tumchambe mtu ni uongo. Hakuna ambaye msanii wa kike alikosea. Wote walivaa nguo ya kwanza na ya pili, wote walipendeza. Wote walivaa vizuri. Best couple zile zote, sijui kina Marioo, Paula, yani kina Aunty Ezekiel na Kusa, wote walivaa vizuri na on point. Ndio watu ambao tunawafuatilia, si wanaojielewa. Lakini wengine walioboronga ni watu ambao maisha yao kidogo yamechanganyikiwa.
Kwa mfano
Wanajiona yaani wanaume ndo kidogo wametuangusha. Ndio maana tunasema 90% wamevaa vizuri. Hizo 10% zilizobaki ni hao wanaume wachache wametuangusha.
gauni la gradi uliona?
Niliona ile style ya nyoka ni ubunifu, lakini ile ilikuwa inaanza kubadilika na pia ikawa ni urembo tu mwingine wa kawaida. Ilikuwa sio mbaya.
Sawa, niliona comment ya shabiki mmoja baada ya Irene Paul kubadilisha nguo. Kama ulivyosema muda si mrefu kwamba kuna muda masta wetu kuna anabadilisha nguo, anaweza kaenda hii akarudi amerudi na nguo hii. Watu walianza kumuua sana baada ya kubadilisha ile nguo ile ya pili ambayo ilikuwa kama ya gold gold. Uliona ile?
Ndio no. Mimi sio mbaya. Mimi nimeiona kwangu ni nzuri. Hata Zuchu naye alibadilisha akavaa nyeusi, ile ndio ilikuwa nzuri kabisa. Kwa hiyo yani kwa upande wa kike hapa tuseme tutaongea uongo. Walipendeza. Yeah.
Sijakuona pale kwenye shughuli ya ndugu yetu Juma Jux pale. Nitegemea pengine labda kwa sababu ulionekana kwenye shughuli ya Hamisa Mobetto na pale ungeonekana pale. Vipi tena ndugu yetu?
Kiukweli Hamisa mimi ni rafiki yangu, akanipa mwaliko, ila Jux sio rafiki yangu. Kwa hiyo alininyima mwaliko.
Uliomba mwaliko?
Niliomba mwaliko na alinijibu, alikubali, lakini mwisho wa siku naona kama wambea wote ametupunguza.
Kweli, na ndio maana hata Juma naye sijamuona pale.
Juma naye kakataliwa, naye kasusa. Tafanyaje sasa?
Sasa mpaka alikuwa post hata.
Mpaka kuposti anaona mimi siposti. Kama amenyima mwaliko na mimi siposti.
Sawa. Kwa jinsi ambavyo pia umeiona shughuli ya ndugu yetu Juma Jux pale Superdome Masaki, tukikompare na shughuli ambayo pia ilikuwa inaendelea kule Nigeria, umeionaje namna ambavyo ilivyokuwa mashamsham ya mastaa wetu na nini kupendeza, mambo ya kubaruza wenyewe siku hizi wanaita, ilikuwaje pale ulivyoona?
Kiukweli nimeifuatilia shughuli mwanzo mpaka mwisho vizuri na tumeripoti matukio mengi. Kama kawaida kuna mazuri na kwenye chochote kizuri hakukosi kitu kibaya. Kwa upande wa mavazi wa Tanzania 90% wamefanya vizuri, wamefunika. Lakini upande ambao tumetegemea utakuwa umejipanga vizuri upande wa Jux. Jux shughuli kaikosea, hajaifanya vizuri, vibe watu walikuwa tu ni, yani ilikuwa ni kama ameenda kuzindua album nyimbo au nyimbo. Lakini ilikuwa sio kama harusi, yani hakupangilia matukio ya harusi yake vizuri. Ilikuwa ni
Yaani kwa kifupi useme kwamba shughuli kaiua mwenyewe.
shughuli kaiua mwenyewe. Amewasisitiza watu kuwahi, shughuli imechelewa kuanza. Amewasisitiza watu kupendeza. Shughuli wamefika pale wamependeza, wamevaa nguo mara. Watu wengi wamebadilisha nguo mara mbili mbili pale. Yaani kila msanii ambaye alikuwa amejipanga kubadilisha nguo mara mbili. Lakini shughuli ilikuwa imepooza. Kwa hiyo hatuwezi kuwafikia wa Nigeria kwa kweli. Ndio maana nilisema afanye kwa level zake. Ukumbi amepempa vizuri, umependeza. Ukumbi ni viwango vya kimataifa, lakini wao pia wamevaa wamependeza. Ila kiukweli mimi gauni la Nandy limenisikitisha. Yaani amekuwa matron wa bi harusi, lakini gauni lake yani imekuwa tu simple, yani amelishona kawaida. Labda hakutaka kupendeza zaidi amfunike bibi harusi. Ila nguo ya pili nzuri, ya kwanza ile mechi na Billnass ilikuwa sijaipenda.
Sawa, usiende sana huko mbali. Tuanzie hapa kwanza. Kwa kifupi, kamati ya bwana harusi Juma Jux imemwangusha uongozi wake. Watu ambao pia wamepewa majukumu kwa ajili ya kuandaa ile shughuli wamemwangusha.
Ya, nakumbuka asubuhi kabisa siku ya shughuli aliposti kwamba watu wawai wazingatie muda. Lakini watu walifika pale saa 10:30 on the spot. Saa 9 watu wameanza kuingia pale kwa ajili ya kuto kumwangusha Juma. Lakini kufika pale wanakuta shughuli haijaanza. Amekaa nusu saa, lisaa zima, anaona arudi hotelini akapumzike ndo atarudi baadaye. Kwa hiyo watu walikuwa wamekuwa disappointed sana kwenye muda.
Sawa, Kelly, unavyosema kwamba Juma ameiharibu shughuli yake, kwamba muda uliambiwa ni muda fulani, Lakini kumbuka pia Kelly, mastaa wetu wa kibongo nao wamechelewa kufika kwenye shughuli. Wa Nigeria walikuwa ndio walianza kufika pale.
Alichimba mkwara kwamba usipokuja mimi lazima simu na utanipigia utonipata. Kwa hiyo kama ukichelewa ukizuiliwa getini, hiyo tena hainihusu, kwa sababu alishasisitiza mwanzo na watu wengi wamezingatia muda. Sema kuna watu ambao wamekuja mpaka saa 4 usiku. Sasa
Sasa hiyo ni mastaa wetu sasa, si ndio?
hiyo ni kawaida. Kama alitakiwa azuiliwe angezuiliwa, lakini ukimwambia mtu saa 10:30 shughuli inaanza, unakuja kuanza saa 1, ni masaa almost masaa mengi sana. Saa 1, saa 2 naangalia, saa 1:30 naangalia hamna kitu. Saa 2 shughuli ndo watu unaona kabisa hii ndo processes zinaanza ukumbini. Na so far Jux hakuwa na vitu vingi vya kumanage kwenye huo muda. Angeanza saa 10 unafikiria mpaka saa 7 angekuwa anaonyesha nini? So angekuwa amegeuza show kule ndani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.